Hello darling.
Mpenzi vipi, umeshalala?
Ah, wapi, yani leo usingizi hauji kabisa. Kila wakati nachungulia mchuma wangu.
Hata mimi nikaona nisingeweza kulala bila kusikia sauti yako sasa nikiwa kitandani.
Asante sana hani, ila ni bora hata mimi ningekubaliana na wewe kuwa pamoja usiku huu.
Really? Hata mimi najisikia upweke sana mpenzi wangu. Vipi sasa, naweza nikaja hapo tukawa pamoja?
Hapana Bosco, usiku umeshakuwa mkubwa na mimi nimeshawahi kuapa kuwa siwezi kumisbehave mbele ya mama. Nakuomba pumzike, tutaonana kesho. Lakini nakuomba kitu kimoja tu, naomba uniokoe kwa kunipa maneno mazuri tena matamu yatakayonifanya nipate pumziko au tulizo usiku huu.
Mimi sidhani kama nina maneno mengine mazuri ya mapenzi kwako zaidi ya kukumbushia jinsi uzuri wako ulivyo. Batuli, ni kuonapo uzuri wako ni sawa na mwezi mpevu wa siku ya 14 unavyoonekana katika umbo lake halisi lisilozibwa na mawingu. Wewe ni kila kitu ninachokihitaji katika dunia hii, na kila siku zinaposonga mbele naona muda wetu wa kuishi maisha ya furaha na raha unakaribia, na siku zake zinakuja zinajiongea mbele kwa kasi. Mapenzi yako kwangu ni sawa na chemchemi iliyoibuka ghafla jangwani mbele ya mtu aliyekaribia kufa kwa sababu ya kiu. Batuli, wewe ndiye tabibu wa majeraha yaliyo ndani ya moyo wangu. Kwa leo nadhani kamusi ya misamiati yangu imefilisika. Usiku mwema Batuli, mwanamke wa ndoto zangu.
Nashukuru sana darling, lala salama na kupenda pia.
Nafikiri baba. Yaani baba, mimi nashukuru kwa wema wako, hata kusema siwezi. Maana nadhani babangu mimi sikutegemea kabisa kabisa kama mwanangu angeweza kupona. Ningepata wapi baba za mwanangu kumpeleka nje? Singeweza babangu.
Mama, wewe usiwe na shaka kabisa katika swala hili kwa sababu nilishajitolea kwa kila kitu kuhusiana na maisha ya Batuli. Kwa hiyo nafikiri hapa cha msingi sisi tuwahi airport, sababu ndege inaondoka saa 12 jioni na sisi tunatakiwa tufike masaa mawili kabla.
Nashukuru baba. Pamoja kwamba kuanza tuna ugumu, lakini mimi nitafuata kila kitu ulichonielekeza.
Ya, kama nilivyowaambieni, kila kitu nimeshakiandaa, nimekiweka vizuri. Nimeshaweka appointment ya daktari atakayemfanyia upasuaji, lakini vile vile hoteli mtakayofikia pale Cape Town, maandalizi yake yako tayari. Kwa hiyo cha msingi nafikiri mimi niwaisheni airport.
Mungu akubariki sana babangu.
Kimya kwa muda kidogo.
Hamna kitu.
Haya basi uingia chuoni alafu kwamba mimi na wewe yatupasa wote kumshukuru Mungu kwa swala kama hili. Lakini sio wewe kila wakati unanishukuru Bosco, Bosco, asante. Mimi sio Mungu, eh? Swala la wewe kwenda South Africa kwa ajili ya matibabu yako, malazi, pesa, vitu vya kawaida. Kwa mimi na wewe wote yatupasa kufanya tumshukuru Mungu sababu maumivu yako ni maumivu yako. Ugonjwa wako ni ugonjwa wako, sawa?
Ni kweli Bosco, hujakosea. Hata mimi namshukuru Mungu, ila napaswa kukushukuru wewe kwa kuwa wewe ndio ulionyesha umuhimu kwangu, uliyejali afya yangu. Naweza nikasema kwamba wewe ndio mwokozi wa maisha yangu. Unajua, nilikuwa nimeshakata tamaa. Ukweli ni kwamba nilikuwa nasubiri kufa tu.
Sio mimi tu. Mungu ndio katenda. Ndio maana ndio kwamba wote inabidi tumshukuru Mungu. Kama nilivyokuahidi, nitakupa maisha mazuri. Kila utakapokuwa unapita kule utakuwa unasema Batuli Bosco, Batuli Bosco, Batuli Bosco. Unang'aa na waka. Mtu akiangalia jua huyu Batuli. Wa Bosco.
Bosco, now I believe that I am a perfect woman. Not only that, but I am a perfect woman for you.
Tayari nishafanikiwa, asante. Unajua tena una wanafunzi. Benjamin.
Mrembo. Jina langu mlijuaje wewe? Ha?
Na vitabu vyako vilichanganyika na vya kwangu.
Vitabu? Ah, mbona sikuelewi? Tunasoma kozi moja au vipi?
Ulinigonga na baiskeli pale chuoni.
Ah, oh, nakumbuka. Una maumivu yote?
Kwa kifupi sikuumia zaidi ya kudondosha tu vitabu vyangu chini.
Nashukuru Mungu, mimi sana unataka kunipa kesi sasa hivi hapa, unajua tena. Hebu naomba nikuone kwa vitabu.
Na hapa ndiko nilipolisoma jina lako.
Hivi kweli vitabu vyangu hivi. Da, makijonzani, unajua na umesomesha kwamba nina kesi ya kujibu. Na hichi na picha yangu. Hey, Zingala handsome. Nadhani umevutiwa na picha yangu.
Yeah, naonekana.
Ha? Alafu sawa, nashukuru sana. Ulikuwa unasubiri hapo vitabu vipi?
Hapana, nilikuwa na tatizo kidogo kwenye gari langu, lakini nashukuru nimefanikiwa.
Umefanikiwa. Sawa, asante sana kwa msaada wako. Nashukuru sana, lakini mida ngoja niwahi chuo.
Unaonaje tukiongozana pamoja?
Sawa, nitatangulia, wewe fanya nyuma.
Hapana.
Kivipi?
Twende gari moja mimi na wewe.
Ah, wewe hiyo ifikii ibenzi wewe. Asante.
Please, nakuomba. Benjamin, muda umekwenda na pia tumechelewa sana chuo.
Naam.
Naomba tuongozane.
Sasa nitaweka wapi? Juu au vipi? Nyuma. Asante sana, ila siku nyingine usubiri mpaka upate matatizo ndio utoe lift. Sawa?
Usiwe na shaka Benjamin.
Sawa, halafu pia nitakuwazima kibenzi changu hichi, ukiona hichi? Eh? Ukiona hii umechoka kiyoyozi ndani unataka kuota jua, uniambie. Mimi nitakuwazima. Kweli.
Benjamin. Namba yako.
Mawazo yangu yote yako darasani. Ah, napenda pacho.
Subiri mpaka upate matatizo ndio utoe lift. Sawa?
Usiwe na shaka Benjamin.
Sawa, halafu pia nitakuwazima kibenzi changu hichi, unakiona hichi? Eh? Ukiwa unahisi umechoka kiyoyozi ndani unataka kuota jua, wewe niambie. Mimi nitakuwazima. Kweli.
Ah, Benjamin. Namba yako.
Hello. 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 Hello, mbona ongei? Hello, we nani? Mbona unapiga simu alafu ongei?
Mimi Batuli.
Batuli? Batuli yupi?
Ni.
Ah, mrembo. Unapiga simu saa hizi, mimi nafikiri unapiga kuniambia unataka kunitoa lunch kesho, au sio? Okay, sikia. Ukiwa tayari wewe nipigie mimi simu. Siku mwema, pretty girl.
Nini kimempata Batuli? Mbona hapatikani katika simu yake ya mkononi? Chuoni nako nimeenda hayupo. Hii si kawaida yake. Atakuwa wapi muda huu? Anyway, ngoja nijaribu kwa mara nyingine.
Network. The subscriber you're calling is not available. Please try again later.
Sana mrembo amefika kwangu. Ila nahisi nikimwomba baki japokuwa kwa muda mchache hivi atakataa.
Hapana Benjamin, sio kwamba nitakataa, isipokuwa nachelewa nyumbani.
Ah, hata isi nyumba. Ingia tu japokuwa kidogo. Kidogo. Tia baraka zako, acha baraka zako nyumbani kwangu.
Okay, twende.
Karibu. Batuli. Karibu sana, hapa ndio maskani kwangu. Ndio ikulu yenyewe hapa. Ukisikia nenda ikulu, ndio ikulu yangu hii. Hapa naishi na bibi yangu lakini katoka. Kwa hiyo tuko peke yetu hapa leo. Alafu kingine kama unavyojua, kama kawaida ukiwa na mgeni lazima mtakrimu angalau maji au soda, ila bahati mbaya hali yangu ndio hivyo ilivyo. Bibi mwenyewe yupo ananipaka hela. Na isitoshe leo ni muda lunch. Sitaweza. Lakini usijali, usijali. Unapenda muziki? Mzuri. Nipe dakika moja naenda kuwasha redio.
Tabu Benjamin.
Umeme umekatika. Sasa nitakachofanya, usijali, nitakwambia. Nitakwambia mwenyewe. Mimi mtoto wa kiume, mtoto mjini, unajua mtoto mjini hawakosagi mbinu. Wewe ndiye kiyoyozi changu. Umeme ukikatika, siku nikisikia joto, nikiwa nimelala na wewe, sisikii joto. Bao tumeanguka bwana, nini tena bwana? Mambo mengine bwana. Kitu kikubwa. Ah. Wewe, tano watafanya bia vipi? Wewe unataka kesho. Kitanda tayari nishatengeneza.
Betha, wewe Betha, mimi sikuja hapa kwa ajili ya mzaa. Hebu niambie, Batuli yuko wapi?
Batuli hayupo.
Hayupo. Amekwenda wapi?
Mimi sijui. Okay, karibu ndani.
Mimi siingie ndani.
Kwani
Nimesema hayupo Batuli.
hayupo?
Wewe unanicheka mimi eh?
Sema mambo. Ha?
Ametoka, si ndio? Ha?
Yeah, ametoka.
Si umesema wewe hayupo? Nasikia. Si umesema hayupo? Basi utanisalimia mama huko.
Haya. Bye.
Bye.
Haya. Oh, Batuli ana tabia nzuri. Sijui wewe una tabia mbaya, sijui jamani.
Hello.
Hello?
Sema.
Vipi, upo sawa?
Poa poa, niko fresh mawe.
Mbona hujaonekana maeneo ya chuo leo? Kulikoni?
Nimezuiliwa kuja.
Umezuiwa kufika chuo? Na nani na kwa sababu zipi?
Sijalipa ada.
Kwa hiyo sasa una mpango gani?
Sina mpango wote. Unajua bibi yangu yule ambaye anasaidia kulipalipa vya dada na hela hela vidogo dogo vya matumizi amesafiri na Mombo bila kuniambia. Kwa sasa mimi sina uhakika atarudi lini. Kwa hiyo nipo tu.
Uko wapi kwa sasa?
Nipo maskani kwa washikaji.
Okay. Ngoja niangalie cha kufanya then Nitakupigia baadaye.
Oh.
Ulikuwa unaongea na nani? Na hapa ni maskani?
Sikia, nilikuwa naongea na washikaji wangu. Nikamwambia niko nyumbani watakuja sasa hivi wataweza kupiga hodi.
Kwa hiyo ndio kuulize masuala yako ya shule?
Si mshikaji wangu ananijali. Tatizo liko wapi?
Ndio akujali kihivyo?
Wewe unataka nini? Wewe unataka pesa?
Ndio nahitaji pesa na wewe pia nakuhitaji.
Basi tulia mjini hapa. Analalamika nini?
Na usipofanikisha wewe sema tu mjini.
Wewe shai kuangusha, mbona unaongea sana?
Wewe ongea tu hivyo.
Hebu kwanza nipe malavidavi hapa. Malavidavi bwana, wewe huwezi kunionea hivi unanisema sema hivi mimi mwanaume nahangaika natafuta pesa.
Mambo sweetie.
Unaonekana uko sawa. Kuna tatizo?
Yeah, na tatizo kidogo. Nilikuwa na shida na pesa. Kama shilingi 200,000 hivi.
200,000. Kwa sababu gani?
Kuna vitu vya shule vimepungua.
100,000. 100,000. Nataka 200,000 eh?
Wow, sweetie.
80,000 utaweka mafuta kwenye gari yako.
Thanks, sweetie.
You're welcome. Zingatia masomo eh?
Okay. Kazi njema.
Samahani, namba ya simu unayopiga haipatikani. Tafadhali piga. Samahani, namba ya simu unayopiga haipatikani. Tafadhali piga tena baadaye. Sorry, the number you're calling is not reachable. Please try again later.
Naona haupo sawa.
Batuli, nitakuwaje sawa mtu mwenyewe anakosa kosa masomo, maisha magumu sasa hivi na nategemea kutoka kwa elimu bwana.
Lakini pia nakupigia simu sikupati. Kwa nini umezima simu?
Nyuma ya umeme unakatikatika, mara tunaweka umeme wa shilingi 1000 2000, tunagongaongea ama umeme sasa hivi bibi kasafiri nini? Kwa hiyo chaji ilikuwa imeisha Katuli.
Sio mbaya. Kwa hiyo mimi nilipokupigia pale ndio ilikuwa nakata chaji kabisa. Sawa. Usijali. Nakuletea pesa kwa ajili ya school fees.
Asante. Sitanisaidia sana.
Okay dear. Mimi ninaondoka.
Mtoto wa kiume. Mjinga.
Ulimfuata nani?
Sikia. Kaa kula.
Niambie basi ulimfuata nani? Unajua napenda sana utani.
Tulia. Mimi ndo mwenye pesa. Tulia. Kwanza tulia. Ukigusa tu, ukigusa. Bwana, sio subiri tulia. Unaweza ukaangusha. Nusu. Ah basi, unashindwa kusubiri. Shika kitu hicho. Shika. Ogelea. Mwanaume mjini hapa wewe. Bibi, umeona wewe unanikumbatia. Sikuwa na waka waka eh? Uko na waka nini? Uko na waka nini?
Kwani vipi? Si tulikuwa tunaenda club, mbona hata tunarudia njiani?
Batuli, mimi nishaongea. Naenda kwenu na naenda kwangu. Nimesema sisikii kuendelea na hii safari, nataka kurudi nyumbani.
Lakini sasa uniambie, kwani kuna kitu gani kimetokea? Mbona sikuelewi?
Sitaki kuendelea na hii safari na ndio mwisho wa maongezi haya.
Ishakuwa hayo.
Tania, kwa nini umenifanyia mambo yote haya? Hivi kweli unanipenda mimi?
Yeah. Nakupenda na ndio maana niko hapa na sitokuacha.
Yaani baada ya kunifanyia yote una ubavu wa kuwa ndani ya nyumba yangu na kuambia unanipenda mimi. Are you crazy? Are you out of your mind?
Cry. Yeah. Chizi kwa ajili ya mapenzi yako.
Sikia. Mimi ninasema vitu vya maana. Wewe unajua utani ambao hata usio na maana hata kidogo. You know what? Get out. Get out.
Taratibu na mwili wangu eh. Siku zote huwa nakuja hapa na kuondoka. Sawa eh?
Naondoka. Lakini kama ukijua hapa ni kwangu na wewe ndo mpenzi wangu. Mchana mwema.
Ah, Batuli out. I don't want to see you. Sitaki kuona mwanamke yote kwenye nyumba yangu. Toka.
Benjamin, are you serious? Yaani nimekufumania na mwanamke alafu unaambia nitoke?
We, haujanifumania, yule ni mpenzi wangu. Na tena tuna ugomvi tu wa kawaida. Toka.
Benjamin, yaani mimi nakupa kile unachokihitaji, alafu tena leo unakuwa na mwanamke mwingine.
We. Haujawahi hata siku moja kuniuliza kama mimi nina mpenzi au la. Na kama ungeniuliza ningekwambia, na ndio huyo ametoka nao. Also you. Fuata, toka.
Benjamin, nashukuru. Najua leo umeamua kunidhihirishia kuwa unihitaji. Nashukuru sana.
Safari njema.
Benjamin, Benjamin, nahitaji kuongea na wewe. So baby, karibu. Benjamin, katika maisha haya binadamu wote huwa safi kabisa iwapo hawajakutana na binadamu wengine, lakini wanapokutana na binadamu wenzao hubadilika kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Wewe unadhani ni kwa nini?
Sijui ila kwa nini unasema hivyo?
Binadamu ndio wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya, maana wanapowakosea binadamu wenzao huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi kwa wale waliowakosea, na hata pale wanapowakosa basi mtu yote anayepita mbele yao huwa ni mkosaji kwao na hulipiza kisasi. Huo ndio mwanzo wa ubaya.
Ila nalifahamu. Ila kaka, mimi sikufahamu, wajitambulisha, unaongea maneno, mimi nakuwa sikuelewi hivi unaongea nini? Unasema nini kaka?
Mimi siko hivyo, siko hivyo kabisa. Benjamin, mimi nimefanikiwa kumuona aliyenikosea, lakini sitolipiza kisasi, na hata kama nisingemuona nisingewakosea wengine kwa sababu yake.
Bado sielewi unasema nini.
Hebu naomba simu yako.
Good. Nadhani kwa sasa utakuwa unajua ni kitu gani ninachokizungumza. Benjamin, najua nini ninachokifanya. Na hata wewe unajua nini ulichokifanya. Na kwa sababu gani ulifanya hivyo. Mimi ni mtu wa hasira sana, lakini sina visasi. Nataka nikwambie kwamba sitofanya baya lolote kwako. Ila kitu kimoja tunachokihitaji kutoka kwako, achana na mchumba wangu kuanzia hivi leo.
Kaka, naomba unisikilize.
Sihitaji kusikia chochote kutoka kwako wewe. Unafikiri una nini cha kuniambia mimi? One thing I want from you, leave my girl alone. Na iwapo utasitasita katika hili, sitoona ajabu kuvunja vunja ahadi yangu niliyokupa hapo mwanzo.
Kaka, nimekusikia na mimi naomba nisikize japo kwa dakika moja tu.
Aha.
Mara mwisho ulikuwa naye kimwili ni nini?
Hicho tulichokifanya uniita?
Hapana, lakini naomba nisikize sababu kitu ninachokuambia ni muhimu kwako.
Sikumbuki. Kwani vipi?
Naomba usitembee naye tena.
Ha?
Usitembee naye tena.
Hivi wewe kijana unaniambia rudi huku. Rudi huku. Yaani unichukulie mwanamke wangu alafu bado unipangie masharti ya kuweza kuishi naye. Hujui kama yule ni mchumba wangu nataka kufunga naye ndoa?
Kaka, simaanishi hivyo. Kama ningejua tayari uliniambia kabla, nisingefanya nilichokifanya.
Ndio uko na maana hiyo, kwa sababu nyinyi vijana kama nyinyi akili zenu zinakuwa zipo ndani ya vichwa vyenu, vinakuwa katika hizi nywele mlizofuga mnazoita rasta.
Najua una uchungu, nauona, lakini nachotaka kukuambia kina faida kwako wewe mwenyewe. Tafadhali nisikilize.
Hebu niambie hicho unachotaka kuniambia.
Kaka,
Benjamin, na maana unioni au?
wewe una shida gani hapa?
Okay. Naomba kuongea na wewe.
Sijisikii kuongea na wewe na swala sina muda. Kwa hiyo tafadhali nenda tu kwenu.
Hivi Benjamin, mimi nimekukosea nini? Kwani hutaki kuongea na mimi?
Nishasema sitaki kuongea na wewe. Kiswahili kigumu kuelewa au nini? Nataka nikwambie lugha gani? Sitaki kuongea na wewe, sina muda.
Benjamin, mpenzi wangu, naomba uniambie iwapo nimekukosea, kwani kukataa kuongea na mimi ni sawa na kunihukumu kifo.
Kwa hiyo umekuja kunipotezea muda hapa.
Benjamin, naomba unisikilize na pia unielewe. Katika maisha yangu sijawahi kumpenda mwanamume yoyote ambaye hajawahi kuonyesha umuhimu kwangu, ila ndani ya moyo wangu nimekupenda wewe, tena nimekupenda kwa dhati. Hivyo naweza nikakwambia kwamba siwezi kuishi bila wewe.
Hilo ninalijua. Lakini Batuli, sikustahili wewe kwa sasa. Kwa hiyo
Benjamin, Benjamin. Ah, shit.
Vizuri. Katika vitu vibaya hapa duniani hakuna kitu kibaya kama mapenzi. Mapenzi ni sumu. Leo mimi nimerudi, nimemkuta mchumba wangu na mwanamume mwingine, tena amenikana mbele za watu. Ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana sana sana, lakini kwa jinsi alivyonitenda sitasahau katika maisha yangu yote. Lakini umeona huyu? Huyu maana ningesema hii itakosea. Huyu ndiye mwanamke wangu, mchumba wangu wa ukweli katika maisha yangu haya. Kuanzia sasa siwezi tena kufikiria eti nina mwanamke katika maisha yangu. Yule ndio mwanamke wa pekee wa kwanza. Sikuwahi kupenda. Sikuwahi kupenda.
Yes, Bosco.
Habari yako Besi? Ndio. Sikia. Yuko wapi Batuli?
Hayupo.
Ametoka. Na anamuondoka na gari yake.
Yeah, so ulimnunulia kwa ajili hiyo. Bosco, unakumbuka nilikwambia kwamba usihadaike na rangi ya chai? Utamu wa chai ni sukari na sio rangi. Unajua nilikuwa nikimaanisha nini? Nilikuwa nikimaanisha kuwa inatakiwa umhukumu mtu kutokana na sura yake halisi na sio kile kinyago alichokivaa. Sio kila tabasamu ulionalo ni halisi. Kuna matabasamu mengine ni ya bandia.
Pole Bosco.
Maneno asante. Umesema ametoka eh? Haya. Sasa ametoka. Haya. Wazee, maneno haya ambayo naenda kuzungumza ni mazito yanayotia uchungu sana. Ni kama mfiwa mithili ya yatima aliye njia panda. Kwa sababu yale yote yaliyotokea bado hata mimi siamini, naona kama ni ndoto ndefu ya usiku. Nimevutiwa sana na hii tabia yako. Maana ni mabinti wachache sana hapa ambao wanaweza kuwa na moyo kama huu wa uaminifu na nidhamu kiasi hiki. Sijui naweza nikakuuliza maswali machache kama utojali. Unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Batuli, naishi mtaa wa tatu kutoka hapa. Nakaa pamoja na mama yangu na mdogo wangu wa kike. Pia nafanya kazi makumbusho.
Unafanya kazi? Kazi gani?
Nafanya kazi za ndani.
Unafurahia kazi yako?
Sababu ndio inanifanya niishi.
Vipi kuhusu kiwango chako cha elimu? Kikoje?
Mimi sijasoma zaidi ya darasa la 7.
Sasa vipi kama inatokea mtu anataka kujitolea kukusaidia kukuendeleza kielimu, vipi utakuwa uko tayari?
Kwa sababu mimi napenda sana kusoma.
Tangu kipindi hicho nilianza kumsaidia sana Batuli, na kadri siku zilivyokuwa zikienda tabia yake ilizidi kuniridhisha kiasi cha kukubaliana kwamba tuwe wachumba kwa miadi ya kuoana pindi amalizapo masomo, kwa sababu sikutaka kumvika jukumu la umama wakati bado ana hamu ya kusoma. Siku zote nilizidi kumpenda, hasa kwa tabia yake ya upole. Nikajitolea kumhudumia kwa kila kitu nilichokiweza. Nilimhamisha katika nyumba waliokuwa wakiishi awali yeye na familia yake, kuja katika nyumba hii nzuri. Lakini pia alipofika level ya chuo, nilimnunulia gari ya kutembelea huyu Batuli. Baadaye nilikuja kugundua kitu kibaya sana ambacho kilisababisha na kutokuelewa baadhi ya mambo.
Leo naendesha gari, sina kibaskeli, mtano hata nikoma huko.
Okay.
Haya, mimi naenda. Bye.
Bye.
Habari za jioni Batuli.
Bosco, mbona saa hizi?
Sometimes surprise ni kitu kizuri sana katika mapenzi. Maanake huongeza chachu ya penzi, hulinogesha. Mbona gari lako linaondoka na ni nani yule?
Yule ni rafiki yangu. I mean, nasoma naye.
Na mbona anaondoka na gari?
Garage. Anapeleka garage.
Siku zote mimi huwa ndo napeleka gari garage. Mbona leo utaratibu umebadilika? Na je, muda kama huu, saa hizi, hiyo gereji gani hiyo?
Ni kweli dia, lakini yule kwao kuna maduka ya spare.
Spare. Ninavyojua muda kama huu kuanzia saa 12 maduka yanakuwa yameshafungwa. Sasa ni yeye anaenda kutoa spare katika duka gani? Usiku mwema Batuli. Kwa sababu nilimpenda sana, nikaamua kuvaa ujasiri wa kiume, nikamfuata yule kijana ili kusudi nimuonye, nikamkanya. Lakini yale niliyoyakuta kule ndiyo haya ambayo leo yamenifanya niitishe kikao hiki. Nafikiri haitakuwa busara sana mimi kuendelea kuzungumza wakati zipo njia nyingi za kuweza kutoa ushuhuda huu. Na kati ya hizo njia nyingi ipo njia moja ambayo ni nzuri na ni muhimu. Samahani. Wewe kijana, zungumza.
Kwa nini uko hapa?
Baby, mimi niko kazini. Unafikiri mimi ni jobless kama wewe?
Kwa nini kaka usinichukue mimi kaka eh?
Hebu na wewe.
Yaani
Upitwi.
unajiuza. Huoni kama unahatarisha maisha yako? Unataka kuniua mimi?
Nikuwe. Nikuwe mara ngapi? Kama ni ukimwi tayari unao, na nakushauri kama huamini ukitoka hapa, nenda moja kwa moja ukacheki afya yako. Mimi mwenzio na tiketi ya kifo na nasikitika tu sina pesa. Ningekusaidia angalau ya sanda eh? Benjamin baby. I love you. Nitakuja kesho baby.
Nyama uzembe tu shoga yangu lile. Mtoto wa mama lile.
Kama nilivyokwisha kukwambia, kuathirika sio mwisho wa maisha na hupaswi kuchanganyikiwa kiasi hicho.
Dokta, tafadhali nipe majibu yangu. Sio umesema nimeathirika. I knew it. Mimi nilijua nimekuja hapa kutafuta uhakika tu.
Just calm down.
Majibu yangu bwana. Kwa hiyo hayo yote yalitokea kwa sababu nilikuwa sijui. Lakini baada ya Bosco kunifuata na kuniambia kwamba anahitaji kubaki na mchumba wake, niliona kwanza sikutenda wema kutembea na mchumba wa mtu. Pia sikuona sababu yoyote ya kumuumiza mtu ambaye hana hatia. Ndio maana nikamwambia kumwambia ukweli wote.
Baada ya taarifa hizi sikuwa na wasiwasi, kwa sababu sijawahi kukutana kimwili na Batuli, sijawahi. Lakini nilimshawishi aende akapime, na majibu yalionyesha kweli ameathirika. Kwa sasa sina jinsi zaidi ya kumtakia maisha mema, na kila nilichompatia itakuwa ni zawadi katika maisha yake mapya anaenda kuyaanza. Asanteni.
Mimi nasikitika sana kwa haya yote yaliyotokea, kwa sababu sina jinsi ya kuegeuza, na naomba kila niliyemkosea anisamehe, kwa kuwa kila mtu anaweza kunifikiria awezavyo kwa haya niliyofanya, lakini ukweli ni kwamba haya yameshatokea na siwezi kuyafuta. Kama niliwakosea hawatonipa msamaha wao. Ila tangu nimezaliwa hajawahi kutokea mwanamume yote ambaye alionyesha umuhimu kwangu na nikampenda. Wakati natafuta kazi za ndani, yule mtu aliyekuwa akinitafutia aliomba kwanza afanye mapenzi na mimi ndipo anitafute kazi. Hata kule alikonipeleka yule mama naye alikuwa akiniuza kwa wanaume mbalimbali. Hivyo basi nilijenga akilini kuwa kila mwanamume aliyekuwa akinisaidia na kuonyesha umuhimu kwangu pindi atakapopenzi, basi hiyo ni haki yake. Isipokuwa kwa Bosco haikuwa hivyo. Ila katika maisha yangu mwanamume wa kwanza niliyetokea kumpenda kwa dhati ni huyu Benjamin, na ambaye kwake haya yote yametokea. Mama, naomba unisamehe. Najua nimekutia aibu, nimekudhalilisha na kukufedhesha. Sikustahili kufanya hayo mbele yako. Naomba msamaha wako. Bosco, nashukuru kwa kujaribu kunionyesha mwanga wa maisha, lakini nilikuwa mjinga. Najua kuwa nimekuumiza, Nimekuvunjavunja moyo. Nafahamu kuwa ulinipenda sana, tena zaidi ya sana, lakini leo hii mimi ndo nimekuwa mkosaji mbele yako. Naomba unisamehe. Na pia sikulaumu Benjamin kwa kunionyesha dunia ikoje. Betha mdogo wangu, naomba unisamehe, na pia naomba na Mungu anisamehe. Nimeikubali hali hii na niko tayari naye. Mungu nisaidie.
Bosco, it was just a fake smile.
Maisha kwa nini huwa yana ubaguzi? Sidhani kama kuna nukta hata moja ya furaha kwangu pamoja na familia yangu. Maisha niliyoyaota kabla yalipotezwa kama blanketi la volkano linavyopoteza ardhi halisi. Nilidhani mwanangu Batuli angekuwa ni mwokozi wa maisha yangu baada ya mdogo wake Betha kuonekana wazi kuwa malezi aliyoyapata kwa baba yake yamekuwa chanzo cha kuharibikiwa kitabia. Lakini pia si tu kwamba amepoteza matumaini hayo, bali kazidisha jeraha kubwa sana katika moyo wangu. Siku zote sikuwa najua kama anaishi na siri kubwa sana ambayo ndani yake kuna matatizo ambayo hata yeye yamemwondolea kabisa matumaini ya kuishi. Kwa kuwa mimi ni binadamu na nina imani kwa Mungu ambaye ndiye mwamuzi wa maisha yetu, ninamwachia yeye kila kitu